Partoro, nakaa Nainokanoka. Katooshoki esimu ajoki enoto enkerai shida nematii ang', Esilalei atii ewueji Manyara Esilalei. Naing'asia enkerai natiakaki enoto shida naa hoo etii nemeeta eng'ues naar amu enkerai kinyi hoo etii. Naa nanu menye naa nanu ng'otonye. Ore pematii ang' nanu nasotoki tene nkuku, teniyieu iyie paasiayaki nalo iyie aisudaki irkarash peenya ade enkurma. Ore taata paajokini enoto enkerai shida naing'asia. Enkerai nanoto shida naa bioto duo peelo hoo nayakini etara maiti. Naa oltung'ani etara. Kamaa nai iyie enilo niking'ori ashu eng'ori oldia likisujita, ming'ashu? Oo kintumurutoki, kaji inko? Miyiolo oltung'ani likitaara, nimisimisu amu mintoki ayiolo enkonyutie. Waa enkerai kinyi nabanji kanyoo eyiolo? Naa kayieu nanu naitaki sirkali e mamlaka oltung'ani otaara enkerai ai amu okishi mara mia. Ntaitakini oltung'ani otaara enkerai ai amu enkerai kinyi nemeeta eng'ues najo ear. Netaa ang' elotu saa 10 sii etaraki. Etii nkishu enkoitoi aaponu ang', ekaing'asia. Aomonu naa eng'urakaki ira mamlaka, ira ina sirkali, ng'urakaki akeyie oltung'ani otaara enkerai ai amu ninye ayieu. Naa kayieu aa misima olulung'a ilala lenyenak amu meng'ojing'u ng'ole peelo hoo, ai misima.
Mama amesema kwamba yeye alipata taarifa akiwa Manyara kwa sababu yeye ni mjane na yeye ndio mama yake Joshua, na ameenda kwenye makanjuro boma ya Manyara kwa ajili ya kuwatafutia watoto wake, kwa sababu yeye ndiye anawalisha watoto wake. Akapata taarifa ya kusikitisha ya kupigwa kwa Joshua, ambayo yeye anasema alipata taarifa kuwa Joshua alipigwa wakati ng'ombe wanakuja nyumbani wakati wa jioni, lakini siku hiyo alipopata hizo taarifa hakuweza kulala kwa sababu alikuwa anajisikia vibaya na alikuwa ameumizwa sana na taarifa ya kupigwa mtoto wake, ambaye anaamini kuwa sio jangili, hawezi kufanya kitu chochote ya kuumiza au kuharibu msitu. Kwa hiyo yeye alikuwa machungani na alipoenda kule alikuwa mzima. Kwa hiyo yeye anaiomba serikali kutafuta kwa juhudi kubwa na NCA kumtafuta mtu aliyompiga mtoto wake na hatimaye kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu yeye anamtaka mtoto wake akiwa mzima kama alipoenda machungani. Kwa sababu mtoto wake alipoenda machungani, yeye huyo mtoto alipoenda machungani alikuwa mzima na alikuwa na meno yote. Yeye anashangaa kumkuta mtoto wake ni kama sasa ni maiti, kwa sababu sio mzima, na anaona kama mtoto wake sasa anaumwa vibaya sana. Kwa hiyo anasema mimi naomba nisaidiwe kwa sababu mtoto wangu ni mjane mara mbili, kwa sababu hana baba na ni watima. Kwa hiyo amesema hana baba na yeye mwenyewe ni mjane, kwa hiyo kwa sababu hana mzee. Kwa hiyo ameomba asaidiwe sana.
Kwa jina mimi naitwa Edward Maura, ni diwani wa kata ya Nainokanoka. Ni kweli kama mnavyoniuliza kwamba mnamo tarehe 13 katika eneo letu la kata ya Nainokanoka, eneo la malisho ya mifugo, eneo la Ormoti, kulitokea na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu uliofanywa na baadhi ya maaskari wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambao sio waaminifu na sio waadilifu. Kuna kijana alikuwa anachunga mifugo, maaskari wakawa wako kwenye doria, wakamkuta huyo kijana, wakamfanyia jambo ambayo ni kinyume na haki za binadamu, ni kinyume na sheria iliyoanzisha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ya mwaka 59 na marekebisho yake, ambayo inatambua majukumu makuu matatu yaliyoko ndani ya hifadhi ya Ngorongoro: uhifadhi, utalii pamoja na uwepo wa wenyeji. Na ndio maana inaitwa Ngorongoro Conservation Area Authority, tofauti kabisa na TFS, TANAPA na TAWA. Wakamkuta kijana mdogo kabisa, laioni tu, wakampiga na wakampiga, wakamtoa meno zake za mbele huku na wakamsababishia majeruhi makubwa sana. Hilo jambo imetusikitisha sana Kama wenyeji ambayo tunaishi ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, ambayo tunaendelea kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waione haja ya kuangalia wananchi wa tarafa ya Ngorongoro kwa jicho la huruma. Tumekuwa tunanyanyasika pasipokuwa na sababu. Hii kitendo sasa watu kwenda Msomera inawasababisha watu wengine kunyanyasa kwa lazima. Wangali wanaendelea kusema kwenda Msomera ni hiari, lakini sioni kama ni hiari kwa sababu kila jambo likitokea kwetu sasa hivi tunaunganisha na swala la Msomera. Anyway, leo hii hapa tumetokea kwenye kikao ambayo tumefanya na watu wa hifadhi hapa Karatu. Tumelizungumza hili jambo kwa kina sana, na kwa kweli wameona ni kwa namna gani wananchi wameumia na jambo hili, na tunashukuru baadhi ya viongozi wameonyesha nia ya kuona kwamba wamechukizwa na jambo hili, lakini bado ni kwa maneno, tutaona kwa vitendo. Tulichokubaliana kwamba imeundwa tume mbili za kiuchunguzi, imeundwa tume ya ambayo OCS pamoja na OCD wa wilaya ya Ngorongoro atakuwepo, lakini wamesema pia kuanzia kesho wanaunda tume nyingine ambayo RCO wa mkoa wa Arusha atakuwepo, na baada ya hapo uchunguzi utafanyika na atakayehusika kuhusika na hilo jambo atasimama kama yeye na atawajibika kama yeye. Kwa hiyo sisi kama wananchi tunangoja huo uchunguzi, na kama viongozi wao tunafuatilia kwa ukaribu sana kuona huo uchunguzi unafanyika. Na pale ambapo uchunguzi hautakuwa umefanywa na wenzetu kama walivyotuambia na hatua wakishindwa kuchukua, sisi kama viongozi lazima tuchukue hatua. Lakini niendelee kusema kwamba wananchi wa Ngorongoro, tuko kwenye eneo la Ngorongoro, hatujaletwa na mbio za mwenge wala hatujaja bahati mbaya. Ni ardhi ambayo babu zetu walikuwa nazo baada ya kutoka Serengeti. Kwa hiyo tuna uhalali wa kuishi katika eneo la Ngorongoro kama Watanzania wengine, na lazima tuheshimiwe na tupewe haki yetu kama Watanzania wengine. Hatumuumini kuomba haki, sisi ni Watanzania, hatuna uraia wa nchi mbili.
Sawa.